Baba Kevin.
Ongeleshe. Ongeleshe juu.
Na vile mmekaa na Kevin, Kevin hajawahi niambia.
Najua maneno si mzuri.
Hajawahi niambia hata kidogo.
Muongeleshe.
Aya, mama, hebu kaa chini tumsikie.
Haja.
Hebu kaa chini tu.
Kwanza Kevin hajawahi kuambia na yeye ndiye alichukua huyo bibi yangu.
Haya.
Si ndiye alichukua huyo bibi yangu.
Si mambo imeharibika.
Hata nadhani huyo Kevin bado ni mgonjwa.
Ati yaani familia mzima,
Pia yeye ni mgonjwa. Hebu muite umuulize hiyo maneno.
Familia imeisha.
familia yangu yote imeisha.
Huyo Kevin huyo Kevin, huyo Kevin, hiyo Kevin.
Na ni wewe, kwanza makosa ni yako. Hata hivyo unasema Kevin, makosa ni yako.
Huyo Kevin kwanza hakunifurahisha hata kidogo.
Juu wewe haujakuwa na mwelekeo mzuri hata kwa watoto.
Alichukua bibi yangu kwa nini?
Na kuuliza ulinipea.
Wewe si ndio uliwapea?
Unaweza ni afford mimi? Hebu niangalie. Unaweza ni afford?
Na nini sasa?
Hai, hebu nyamaza.
What is that to afford?
Wewe mwenyewe hata naweza kukuweka. Naweza kukuweka nikulishe wewe na familia yako.
Yeah.
Uko na familia? We
Can you sit down, you tell me whatever brought you here or else you go. Okay?
unatakaje?
I'm not gonna entertain you.
Hata kuenda naweza.
Okay. Then no problem. Sio mimi nimekuambia ukuje hapa.
Hata kwenda naweza.
Umesikia nikiko?
So ongea vizuri na heshima.
Eh. Kama nani kwangu kwa first of all.
Hata wewe unaniongelesha hivyo kama nani?
Okay, let me Roll. Yes, my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo God ametubless, tumefika place, tumefika. We still moving, we still fighting. So we appreciate for each and every move, each and every support you guys are giving us, more especially your views and your subscription. We appreciate a lot. If you can remember the story of this young, okay, from the title, I think you've already known, and the thumbnail, you've seen who is in his place. Sina mengi ila ako hapa. Madam, see you just take your time kwanza, uachane na mambo na simu, you talk to me first.
Yes. I'm good.
Okay.
Okay.
Now you requested for a meeting and I didn't expect you come dressed this way.
Yes. Hey? Sorry? I'm okay the way I am.
You're okay the way you are.
Yes.
I can see you're okay, but I'm not okay. It's okay, no problem. I'm not gonna judge. But since I have some parents who watch my show, they watch with their kids.
Sorry, what are you saying?
I would expect you sit.
Hapa hakuna mzazi wangu. Unasikia? Ni ufanye kenye kimekuleta hapa uende. Wazazi wako ushago.
So are you, kwani unaongea na mtu wako huko? See you talk, ongea ukiniangalia, sawa?
Ni wewe naongelesha na ni wewe.
So unasimama uende wapi? Eh? Okay, ni nini imekuleta hapa?
Naweza lala, naweza kaa, whatever. Na feel nikiwa.
Okay, what do you want? What brought you here?
Niliona wale maidiot wakianguka hapa. Ni hapa ama ni wapi walikuwa wana fade up? Ati wako na whatever code ukimwi. Ndo nimekuja kujua.
So ndo supplier?
Ulinipea?
Wewe ndo wholesale?
Ulinipea? Na kuuliza ulinipea.
Wewe si ndio uliwapea?
Unaweza ni afford mimi? Hebu niangalie. Unaweza ni afford?
Na nini sasa?
Hai, hebu nyamaza.
What is there to afford?
Wewe mwenyewe hata naweza kukuweka. Naweza kukuweka nikulishe wewe na familia yako.
Yeah.
Uko na familia? We
Can you sit down, you tell me whatever brought you here or else you go. Okay?
unatakaje?
I'm not gonna entertain you.
Hata kuenda naweza.
Okay. Then no problem. Sio mimi nimekuambia ukuje hapa.
Hata kwenda naweza.
Umesikia nikiko?
So ongea vizuri na heshima.
Eh. Kama nani kwangu kwa first of all.
Hata wewe unaniongelesha hivyo kama nani?
Okay, let me ask you something.
Kama nani?
Let me ask you something. Do you respect yourself?
Yes, I do.
Then if you respect yourself, why don't you respect someone's marriage?
Nimekuharibia wewe.
Hakuna mtu umeharibia?
Kuna doa yako nimeharibu.
Okay, I might be judging wrongly. Haukuwa unajua huyo jamaa alikuwa na familia?
Kuna mtu nilitoa kwake. Kuna mtu nilitoa kwake nikamleta kwangu.
Can we have a seat?
Wherever walijileta.
Can you sit down please?
Hey.
Or else mimi nitakufukuza kwa issue yangu.
Young man, ongea vizuri. Heshimu watu.
Lazima uchore saba ukikaa.
Of course.
Uchore nne.
Of course.
Okay. Wacha hata mimi nichore yangu.
Hakuna mtu anakuuliza.
But at least I'm gentle.
Sitaki kujua. Uko hivyo na bibi yako na watoto wako na whatever, no. Mimi achana na mimi.
So if I may ask, let me ask you something. Okay, why do you requested for a meeting? Because you even ulinitusi last time. Ukiniambia, oh, sijui mimi sijui nini nini nini, ulinitusi. So why did you call me here?
Because wewe ndo ulianza. Ndio maana nimekuita ukuje umalizie.
Malizie nini?
Ulitupata vizuri tukitembea na bwanangu.
Na nani? Bwanako ama bwana yenu?
Whatever.
Okay, okay, the biggest problem I have with you is why, because according to whatever you said last time, judging from your words, you are aware of being positive. You knew very well wewe uko na ukedi, ukachukua ukimwi, ukapelekea a very clean family ambayo haikuwa inajua. You started with the son, father. Now imesambaratika kila mahali kwa hiyo familia.
Mi nakuambia na unisikize. Yeye alitoka kwake akakuja kwangu, unasikia? Mi nilikuwa na haja na pesa zake. Sikuwa nataka kujua whatever niko na ukimwi ama sina. Nilikuwa nataka pesa, unasikia? So acha kusema mambo ya ukedi hapa. Angejua kona bibi angekaa kwake.
Ingekaa kwake.
Yeah, angekaa kwake.
Saa kikaa kwake.
Angetulia na huyo bibi yake.
Okay, now why are you here?
Nataka kujua, nilisikia natajwa. Sijui oh, nimeharibu marriage za watu, sijui oh, nimeambukiza na ukimwi, ndio maana niko hapa. Yeah.
So nataka kukutana nao, oh, na
Nataka kukutana na wao.
si wachane na simu, naongea na wewe surely.
Young man.
What is the problem with your phone? We also have maybe a better and expensive phone than you.
Juni yangu. Hey, unaweza afford? Unaweza afford? Unaweza.
Okay.
Nimekuuliza mimi mwenyewe unaweza ni afford, naweza kukuweka, nikulishe. So nyamaza. Ongea pole pole.
So do you know you're losing it because you believe in yourself in a wrong way. Okay? It is always good as a woman to have that confidence, but when you use confidence in a wrong sentence or in a wrong place, you'll be like, hata sijui niseme nini.
Which wrong? Which wrong? My friend, nimekuuliza hapa je. Kuna mtu niliendea kwake?
Hakuna.
Hakuna. Alijileta. Na uache kusema sijui oh. We kwanza sijui unaongelelea nini hapa. We ile kitu unafaa kufanya ni kuniitia hao. We sijui oh, ulienda uliharibu familia za nani?
Hatu si watakurarua na hizi mapaja umekuja zikuwa nje.
Nani? Nani? We. Hey.
Ukikutana na huyo mama, do you know that goat wife will kill you?
Sorry. Hebu niangalie hivi, nakaa kupigwa mimi?
Let me ask you something.
Nakaa kuchapwa?
Let me ask you something. Because there's something I don't believe you wakati unakasirika ama unateta ukisema au kwa unajua huyu mzee kama alikuwa na bibi. Why am I saying this? Because in one of your nini ulisema pale ukasema vizuri, ulijua vizuri ako na bibi na ndio maana ulimpea ukimwi. Ulikuwa unataka kuwaua wote. Si hivyo ndio ulisema?
Of course. Mwanzo yeye alinipea mimba. We kwanza unajua amenizalisha. Unajua amenizalisha. Sasa niko na mtoto ako na mwaka na nusu.
Nani amekuzalisha?
Huyo, hiyo kitu unaita bwana ya mtu hapo.
Huyo ndo amekuzalisha ama ni mtoto wake amekuzalisha? Mpaka there was a message wewe mwenyewe unasema ati huyu jamaa ni fala sana, ati amekaa na mimi mpaka nikiwa na mimba mpaka sasa nimezaa na bado hajaijua mtoto kaa ni wake.
Amelea.
You're very greedy.
Kijana amezaa, yeye amelea.
Do you have even self esteem ile ya mwanamke, like respecting your body first?
What else? Of course.
How can you sleep with a dad and a son in the same bed?
Kuna kitu nilimaliza. Kuna kitu nilimaliza. Juu yeye hakuwa anaweza, alishindwa na mambo yake. Tena ni mzee, amezeeka. Hata sijui nini ilikuwa imefanya aache hiyo kitu inaitwa bibi huko ushago. Anakuja. Mi unaniona kama nakaa ku nini na mzee kama huyo. Nilikuwa nataka pesa kwake.
Did you get the money?
Yes. Alinibuyia plot.
Then why are you here? Go celebrate kusaidia kulipa madawa za ukimwi. Si ulisema hivyo?
Nataka hadi hiyo kitu mnaita bibi anione. Sikuwa hapo ati juu mimi ni sura mbaya ama nini. No. Aniangalie hivi anione.
So the guy alikuandika kama secretary wake, ukakuja kumharibia vitu zake. You're being so, I don't know. I don't know how I can explain it, but yeah,
Na inakaa unajua sana, si ndio?
seti nakaa najua. Let me ask you something.
Eh?
Wacha nikuulize madam. Saa hizi wewe. Nipatie reason enough. Reason enough ya kujua vizuri kwamba uko positive, of which it's not a disease. Kwa positive people, kuna watu huzaliwa hata wakiwa positive. Okay?
Nakuuliza.
Sikiza basi nimalize statement yangu.
Sijakataa, sijakataa, sijakataa. So ni mimi wa kwanza kukuwa nayo? Ni mimi? Watu wengi huku wanaishi wakiwa nayo, unasikia? Pia mimi mwenye alinipea yuko, hajakufa. It's not a big deal. Unaiongea ni kama na bado na wengine. Kwanza niko na new boyfriend ananibuyia gari. Hotels.
Then why are you here?
Nataka kujua hizo.
You're showing your boyfriend's things kwa camera.
Haina shida, juu ni zake. Na nikitoka hapa ataenda zikule. We inakuuma na nini? Inakuuma na nini na si zako?
You're just expressing how cheap you are as a woman.
No, I'm not cheap.
You know, if at all maybe
Na by then ni kama pia wewe kuna vile unanitaka ama
nakutaka nikupeleka wapi?
nimekwambia we hata uniwezi ni afford. Mimi ndo naweza kukuweka. Unasikia?
Kuniweka wapi?
He, kwangu nikulishe.
Nikifanya nini?
Nikulishe. So acha kuongea like hey, uko una uchungu sana. Hey, kuja pole pole, kuja pole pole.
Mimi sina uchungu. Ona huyu mtu.
Acha kutaka kujua new boyfriend, new
You brought yourself in my show. Let me ask you this. Madam, you so niseme nini? I think hauna self esteem. Sawa. You're just like by like maybe unajiona wewe ni dustbin tu ya kutaka kutupa takataka yoyote. Like how can you allow a man and his son to enter your body and you're very okay? You still have another guy, collecting people, putting them in the same oh.
Nimekuuliza. Nimekuambiaje? Wewe kwako unakulanga chakula yenye imeoza kukiwa na chakula ingine unakulanga?
Definitely kitambo hiyo chakula ioze ilikuwa itakikani. Eh?
So ilikuwa mzuri ikaoza.
Uh-huh.
Ne, ndo maana nili exchange. Na alikuwa sawa by the way.
Nani?
Kijana alikuwa anani sustain.
So like right now let me ask you this. Do you have parents? Hmm? Do you have anybody related to you?
Alafu ukijua
No, I'm asking you this question because you're behaving as if you don't care.
ufanye nini? Ukijua ufanye nini?
Do you know one day, one time, your kid will grow up and see the mom the way you used to be?
Ho, ho, ha. Mi ndo nawazaa, si wao wamenizaa. So wakiona wafanye nini?
Okay, how will you tell them?
Wakifanya watafanya nini?
Ukae chini umuulize, umwelezee, uanze kumwambia mom. Uanze kumwambia
Atapata niko na plot already, nishabaiwa plot. Atapata niko na gari, so nitamwambia ni hiyo nilikuwa natafuta.
those are materialistic things.
We usijali, we usijali.
They expire. You know, your self-esteem will be there forever for the rest of your life. Let me ask you something. If at all utapata mtoto wako akifanyia ukahaba,
Na by the way, unaniwezi. Unajua kenye kimenileta hapa sio kenye unafanya.
sasa unataka aje?
Unaniingilia sana na ndani sana na familia yangu, wewe uko na wazazi, wewe uko na ufanye nini? Ufanye nini? Uanze kuwalisha jua ama fanya kenye kimenileta hapa by the way. Naenda.
Nini kimekuleta?
Nataka kujua hizo idiot. Ati nimeharibu boma, nimepeana ukimwi, oh kijana, oh na mzee, nataka wanijue. Ache kuambiangwa.
Sasa wakikujua ni nini itafanyika?
Si tujuane, aone si kwa mimi ni mali safi.
Bibi. So nataka kuonesha bibi.
Eh.
Wewe ni mali safi kwake. Wow.
Na huyo mzee sijui kama alikufa ama yuko. After alifaint aliamka. Ah, si ni alijileta. Ni alijileta kwangu. So I'm careless.
You know, if I were the one calling that your man here, mimi singemuita. Trust you me. But since you already communicated na yeye na anakuja, well and good.
Yeah.
You cheated together, you knew each other better than I do, so who am I?
Wacha kusema mambo na kucheat. Nimekwambia mambo na kucheat uache.
Si kwako kucheat ni kama career.
Unasikia? Juu wewe unakaa ni kama unamjua sana.
Nani?
Huyo mzee unamjua sana. Unasikia? Hakuna familia yako imeharibiwa, hakuna mtu amecheat na wewe, so acha akuje kama anakuja.
You know, if I was you, maybe basi, okay. No problem. Guys, as you can see here is that kahaba. Yes. That's what your husband called you here. Kahaba.
So,
Me, I've just used his words, not mine. Mi siwezi kakutusi. Sijaona kama hujaniuzia.
hebu rudia venye umeniita.
Alisema unaitwa kahaba. Sasa sijui kama ni jina yako. Sijui, is it your name? Maybe you, it's
Ebu ukiniangalia hivi kuna kahaba na kaa mimi? Kuna na kaa mimi?
vile unafungua fungua manguo, you're trying to sell it.
Juu nimejimaintain, unasikia?
You're trying to sell it.
Nimejimaintain.
A true woman, actually,
Nimejimaintain. Hebu niangalie.
the beauty comes from inside, not outside, okay?
He, umekuja sana.
Unaweza ukavaa nguo mpaka pale chini and you get approached.
Hata ningekuja uchi. Kama sina.
Mimi hata sijudge mavazi yako. I'm trying to imagine whatever happened, the way you're putting yourself in.
Imagine what? Imagine what?
Yani you're being okay, you're being positive.
Yeah.
Unakuwa positive na kukuwa na ukimwi.
Yes.
Kukuwa na ukimwi ni fashion?
Yes, yes.
Madam. Madam.
Ni fashion kwangu. Na si kumaanisha juu niko nayo ati nimekufa. Nimekwambia niko na new catch.
Yeye anajua uko nayo?
Ah, he, ufanye nini? Nikupe namba yake umwambie?
Ndapost hii video kila mahali kwa nini?
Post, post.
In case of any man anahatarisha maisha yake.
Hata hujui.
Any married man liking these thighs, going for these thighs and this nini.
Unaona hii? Unaona hii? Ndo inawamalizanga. Hataki kujua kama niko msick na meza. Babe, twende. What else?
Do you know that is a crime? It is a crime to give someone a disease knowingly.
Woo. So wewe ndo unakuja kuniambia, kunifunza, si ndio? Wewe sasa wewe.
I wish hizi zingekuwa zile masiku za mtu ako na ukimwi anaheshimika. Juu sasa nowadays mnaona ukimwi, mnaona ukimwi.
Maybe pia wewe uko nayo. Ni venye hujajielezea, unasikia?
Sijakataa, naweza kawa nayo na kuna watu wengi wako nayo sana, they are my friends. But you are so like, ni kama ni kitu ulikuwa unatamani upate.
Nilitamani kupata. Nilitamani kupata. Na ndio maana siogopi nikisema nilitamani. Nilipata nikipata pesa. Nilipata kenye nilikuwa napata. Ni nini ingine? Ukuwe nayo utakufa, usikuwe nayo utakufa, si ndio? We kaa hapo na sijui una ukimwi na uko maskini. Mi niko nayo na niko tajiri. Umeona gari nimekuja nayo? Alafu unakuja kuniambia hapa mambo za ukimwi sijui.
Kweli wanasemanga mwenye anatafutanga mali sio yeye hukula. Mzee wako anaenda ana faint, yeye ndo amekutafutia hiyo pesa na unakuja ukiroll na Mercedes.
Si afaint. Afaint hata nasikia hata I wish hata alikufa. Hakukufa hiyo time alifaint. Aliamka.
Umepigia nani ukimuita kuja kuongea naye?
Unaniambia hapa mzae wangu. Mzae ni mimi kenye nilikuwa nataka nilipata. Mnasikia?
Nilipata.
Then mbona umuite hapa?
Akuje aone bado naendelea.
Guys, me I don't see anything nikiongea na huyu mtu hapa. Na uweke manguo vizuri.
Ah, we, achana nguo zangu.
Acha kunini. We.
Ongelea kenye kimekuleta, achana kuniangalia. Nimekuambia hata ningekuja uchi.
You said you're a parent.
Usitake kujua.
Okay. No problem. Your day is coming. Utazeeka upate hizo manini.
Hata wewe utazeeka. Unadhani kuna mtu atazeeka?
It's a process. It's a process.
Lakini zeeka ukiwa na mali bwana. Si uzeeke ukiwa mjinga.
So saa hii okay. Kuwa na mali ni kulala na wanaume wa watu.
Hata wewe unaweza anza.
Do you know huyo mama akikuja hapa atakutuanga na sitaingililia. Haya. Shauri yenu.
We unaona mtu wa kupigwa, si ndio? Unaona mtu wa kupigwa. Hebu muulize hadi hiyo kitu ikikuja hapa umuulize kama amewahi nigonga mimi.
Wewe ni mtu wa?
Amewahi nigonga kwa hiyo nyumba. Agonge nani?
Unaita mtu mzima unamuita kitu?
Sitaki kujua ama ni mtu ama ni kitu.
Hey. Yes, mister. Au umefika? Sasa, kuja tu pale pale penye mlikuwa. Yeah. Yeah, hapo tu ndo niko sahi. Pale penye ulikuwa unaongea na wife yako. Sawa. Ndio huyo bebi wako anakuja.
Bebe wa nani? Mchukue kama unamtaka. Ti babe.
Unajua? Hiyo yote, hii mambo yote yenye unaongea hapo ukijifanya venye unajua, utajua tu hujui. So, haina shida guys, eh? As you've heard, Mr. anakuja. I think
Ona hata hujakula na unaongea tu mambo na maboma za watu.
akifika. Wewe ndio umekula.
Ningejua hata ningekuletea lunch. Unaongelea tu boma za watu, uliharibu au ukimwi, na unakuliwa tu hapa na njaa.
Okay. Sawa sawa. Madam Boss. Haya, thank you so much my people, my everywhere. Nimeambiwa sijakula, lakini ni sawa. Acha tuone ambaye amekula ili ana behave. Thank you, be blessed.